Watumishi pamoja na madiwani wote katika halmashauri, tukiziweka njaa zetu kando, halmashauri itaenda mbele. Lakini kila mmoja akiangalia mapato haya haya madogo kwamba yanaweza kustawisha familia yake, tumekwama. Tumekwama. Lakini namba mbili, nyie wataalamu ambao ndio watumishi, ni kweli kwamba mnapita kwenye changamoto. Hakuna serikali ambayo ilishawahi kuwa smart 100% na ikatekeleza kila kitu tunachokihitaji. Sasa kwa changamoto zile ndogo ndogo usizibadilishe kuwa agenda ya kutokufanya yanayostahili kwenye halmashauri. Maana watu wameanza kubadilisha agenda. Inafika kipindi unakuta mtu umekuwa mvivu, ufanye kazi ulizotumwa, mwisho wa mwezi umekuwa mtu wa kwanza kusimama kwenye ATM kuuliza mshahara. Kama unaona mshahara wa serikali haukutoshi, usilalamikie ndani. Kimya kimya unatoka ulikoingilia. Unatoka uliko ingilia. Niliwaambia watu wengine na narudia tena, maana nimeona wananijibujibu, nataka tena niongee tena kingine. Inafika kipindi unakuta mtumishi kwa hasira zake anasema mimi sasa nitaiadhibu serikali kwa kuchagua upinzani. Nimewaambia pale, thinking za namna hiyo ni upuuzi mkubwa. Kama unadhani utumishi wa serikali ni kuwa mwanasiasa, basi inabidi utoke ukakae mahali ambapo wanasiasa wapo uanze kuipinga serikali. Lakini kwa leo hii huwezi kuipinga serikali. Hivi nyewe mnajua hata kuteuliwa tu kuwa mkuu wa mkoa umepunguziwa spidi ya kuipinga serikali. Mnajua hilo? Mpaka mimi nilipoteuliwa nikasema hawa wamegundua nini kwamba kwa hiyo wananifinya ghafla ghafla. Hata kuwa tu mkuu wa idara umepunguziwa kwa sababu sheria na kanuni za public service ni pamoja na kuitii serikali. Ni pamoja na kuwa msiri wa vitu vya serikali. Ni pamoja na kufanya vitu kwa tija ya serikali na wananchi. Sasa watu wengi hicho kitu hawakijui. Na watumishi zaidi wengi watao pale Kyela hawajui kabisa. Katika siku ambayo nilichukia sana na nadhani nitaacha kuchukia, sijui nikikuta nini, ni jana Kyela. Nitaka kuahirisha kabisa hiki kikao. Nitaka kuahirisha. Kwa nini? Ili hizi hoja zipungue, lazima kila mmoja atambue wajibu wake. Hizi hoja zitapungua. Mkakati wa kwanza, kila mmoja atambue mipaka ya majukumu yake. Afisa kilimo unaamka asubuhi huelewi mambo yako. Afisa mipango unaamka asubuhi huelewi shejo yako inataka nini. Mara uko kwenye ofisi ya mhasibu. Siku nzima wewe upo na karatasi unadai mafao ya mwaka jana. Tukikuuliza sasa mipango yako ni nini, husemi. Mhasibu kila siku umekaa, badala ya budget vizuri vitu vyako vyenye tija kwa watu, kila siku upo na kitu ambacho wewe ndio unadai serikali. Mwalimu the same. Watu wa afya the same. Watu wa ustawi wa jamii the same. Sasa kila mmoja atambue wajibu wake. Kila mmoja akitambua wajibu wake, kazi inakwenda vizuri. Msiingiliane kwenye majukumu. Madiwani mkitambua nafasi ya mkurugenzi, hamwezi kumuingilia mkurugenzi. Mkurugenzi akitambua nafasi ya madiwani, hawezi kuwaingilia madiwani. Mbunge akitambua nafasi ya mkuu ya mwenyekiti wa halmashauri, hawezi kuingilia mwenyekiti wa halmashauri. Maafisa usalama wakitambua majukumu alionayo kila mmoja, hatuwezi kuingiliana. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli inataka kila mmoja afanye kazi bila kusimamiwa. Tupunguze ule unafiki wa kufanya kazi baada ya kusimamiwa, kwamba ni mpaka umuone rasi ndio unaanza kuchakalika, mpaka umuone mbunge ndio unaanza kuchakalika, mpaka umuone waziri ndio unaanza kuchakalika. Huo utaratibu tuache, ndugu zangu. Mimi niwapongeze hata kwa hilo, kwa sababu nimeona, nilikuwa nafuatilia jana, kitabu la Kyela lilikuwa ni kubwa, lakini hapa angalau katabu kadogo kadogo kanakudhihirisha kwamba hoja ni chache. Kanakudhihirisha kwamba hoja ni chache.
Lakini miongoni mwa kitu kilichokosti Kyela ni pamoja na migogoro ndani ya halmashauri, ambayo hata ninyi ni wasihi kwamba hata kama kutakuwa kuna migogoro, mtambue kwamba mnadili na binadamu, mnacheza na binadamu. Binadamu sisi sifa yetu kubwa ni kasoro na madhaifu. Na ili ujisifu kwamba wewe ni kiongozi mzuri, maliza udhaifu wa kiongozi unayedhania na madhaifu ya kuharibu halmashauri. Ukimuoa mkeo, ukimweka ndani, ukagundua na madhaifu, suluhisho huwa sio kwenda barabarani na kutamka madhaifu ya mkeo. Suluhisho huwa ni kumsaidia mkeo abadilike ili afiti kwenye sifa zako wewe. Umeelewa ndugu zangu? Mnapoweza kutoka nje na kufafanua udhaifu wa mtu mwingine, hamsaidii mtu mwingine. Mna jukumu kubwa la kushikana mikono ili madhaifu yetu yasiwe na impact kwenye uchumi wa halmashauri, yasiwe na kasoro kwenye uchumi wa halmashauri. Kwa sababu vinginevyo sisi binadamu kwa sifa zetu tuna mihemuko ya kila aina na tumekuwa kwenye familia za kila aina. Kuna wengine wamekuwa kwenye familia za wachawi, akija hapo unamuona anafanya mambo ya kichawi. Kuna wengine wamekulia kwenye familia mama na baba wanapikaga pombe na wanalewa pombe, wakifika hapo unaona kama wanakunywa pombe. Kuna wengine wamekulia kwenye familia za wizi, akifika hapa unaona kama anasogeza simu pembeni, kumbe hamna. Au kwenye simu humu ukiimba wimbo wa Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, mtu anadhani ni bebe simu, anaweka pembeni. Wewe unafikiri huyu mtu ananihifadhia, ukija baadaye unamuuliza anasema ha, hapana. Mchukuliane na kila mmoja awe kiongozi wa kupunguza madhaifu ya mwingine.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.